Bwana, karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali, ukiwa ni kwa mara nyingine tena unaungana nasi katika kuhakikisha kwamba taarifa hizi mbalimbali zinakufikia. Basi mimi niko tayari kuweza kukufahamisha, lakini pia kukujuza kuhusiana na muunganiko wa taarifa hizi zetu zote mbalimbali. Kumbukwe nimekuwa nikikuletea taarifa ama mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kunako msimu huu wa 2019 2020, nyingi zikiwa ni za kimichezo, lakini pia nikikujuza kwa undani uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa kina kuhusiana na kile ambacho huenda unatamani kukifahamu, lakini pia hujapata nafasi ya kuweza kukifahamu kwa sababu hujui wapi pa kuweza kuifahamu taarifa ama kuipata taarifa. Basi karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, kisha na subscribe channel yetu. Baada ya hapo bonyeza alama kengele ili kupokea notification tu pale ambako taarifa zinawekwa ama inawekwa kwa muda mwafaka. Karibu sana. Mimi naitwa Kevin Novati. Endelea pia kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kupitia Instagram at Dream Online TV. Baada ya hapo pia tutakuwa sehemu kubwa ya familia ya Dream Online TV. Lakini kubwa zaidi, ikumbukwe dirisha dogo la usajili laelekea kabisa mwanzoni kuweza kufunguliwa, na baada ya hapo pia kutakuwa na uwezekano wa timu mbalimbali ambazo ziko kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2019 2020 kupata nafasi ya kuweza kuongeza nguvu katika vikosi vyao mbalimbali ambao wameona mapungufu ya hapa na pale katika msimu huu baada ya kucheza michezo kadhaa. Ikumbukwe timu mbalimbali pia zimecheza michezo kadhaa wa kadha, mingine ikiwa imecheza 10, 8, 7, 6 ikiwa na tofauti tofauti scattered kutokana na mashindano mbalimbali ambayo timu zingine za shirika kama Young Africans na timu zingine mbalimbali. Lakini licha ya hivyo pia bado kunahitajika nguvu kubwa kwa baadhi ya timu mbalimbali ambazo zimeona makosa ya hapa na pale, yakiwa mengine ni mapendekezo ya makocha waalimu wa timu hizo wa professional ambao hao ndio wanafahamu nani ama mchezaji wa safu gani ambaye anatakiwa kuongezwa katika kikosi husika. Na timu mbalimbali zimeanza kuonyesha nia ya kuweza kusajili ama kuwahitaji baadhi ya wachezaji katika kuja kuongeza nguvu kunako vikosi vyao ndani ya msimu wa 2000 ama mwendelezo wa msimu wa 2018 2019 2020 2020 2021. Sasa rasmi kule, tukirejea kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao na yenyewe pia wameonyesha nia ikiwa pia mapendekezo ya mwalimu Patrick Aussems Uchebe la Professeur, naye ameonyesha nia dhumuni la kuhitaji baadhi ya wachezaji, lakini hapa akionyesha nia pia kwenye mchezaji ama kwa mchezaji Emmanuel Arnold Okwi ambaye ni kipenzi cha wana Simba wengi kwa muda wote, ambaye ama ambapo alichezea kwa pale Simba Sports Club, alishawahi kuchezea pia Young Africans, na hapo pia alipata nafasi ya kucheza nje kwa muda kadhaa ama kipindi fulani, na aliweza kurejea tena katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kipindi fulani, na bado akaendelea kuonekana pia bado mapenzi yake makubwa ni ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kwa sasa pia wana Simba wengi kunako dirisha hili dogo la usajili wameonyesha nia, dhumuni pamoja na dhamira ya kuweza kuhitaji msaada wake, lakini pia huduma yake ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye baada ya mkataba wake kumalizika waliamua kuachana naye na kwenda kutafuta maisha ya soka sehemu nyingine, na akapata Ittihad kutokea kule nchini Misri ambako ndiko anakotumika. Na dirisha dogo la usajili pia ameonekana kuweza kuhitajika kurejea tena ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika kuongeza nguvu kuelekea kunako mashindano ya kimataifa msimu utakaofuata, baada ya Simba kwa labda kuweza kufanikiwa kutoa ubingwa kama ambavyo imekuwa ni nia yao, dhumuni pamoja na dhamira ya vikao mbalimbali ambavyo vimekuwa vikifanya katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kuimarika zaidi. Lakini Okwi mwenyewe pia akiwa nje ya klabu ya Simba ameonekana kutokufanya vizuri, kwa maana kwamba tangu ameweza kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye alikuwa na mafanikio makubwa sana msimu wa 2018 pamoja na 19 ambako alifanya vizuri sana kunako msimu huo baada ya kuweza kuchangia sehemu ya mafanikio ya timu hiyo aliweza kuyapata kunako mashindano ya kimataifa, lakini pia Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuweza kuibuka na kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu msimu wa 2018 na 19, na mpaka sasa hao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu wakiwa tayari pia ni vinara wakiwa na wanaongoza pale kileleni, kwa maana kwamba namna ya kushikilia usukani bado wakiendelea kuganda pale. Lakini licha ya hivyo pia baadhi ya wadau mbalimbali wa soka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wamekuwa wakikosoa namna ya mafanikio ya Emmanuel Arnold Okwi kule aliko, kwa maana kwamba yanaonekana kutokukidhi viwango ama kuendana na namna ambavyo alikuwa akiperform ama performance yake ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo ndo nia na dhumuni, dhamira ya baadhi ya mashabiki kuweza kulia ama kulalamika pia kwa nini Emmanuel Arnold Okwi asirejeshwe katika msimu huu wa 2019 2020 katika dirisha dogo la usajili ambalo lafunguliwa mwezi Novemba na kuweza Kufungwa mwezi Disemba katikati pale kama 15 16 hivi. Baada ya hapo kutakuwa na tarehe za nyongeza kutokana na timu zote zitatangaziwa tarehe rasmi ya kufungua. Baada ya hapo pia watangazwa tarehe rasmi ya kufunga kama nilivyokujuza kwa 15, kama kadirio kama 16, na baadhi ya wachezaji naamini watakuwa wamekamilika kuweza kusajiliwa katika kuongeza nguvu katika vikosi vyao mbalimbali na mengine ambayo yameendelea. Lakini sababu kubwa ambayo inasababisha kuweza kurejea na wengi kuweza kushinikiza kuweza kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni pamoja na kushindwa kufanya vizuri katika timu ya Ittihad kule nchini Misri ambako amepewa nafasi ya kuweza kucheza, lakini bado hajapata nafasi ya kuweza kuonyesha makali yake zaidi katika kuhakikisha kwamba pia anaendelea kuipa matokeo mazuri timu hiyo, kuipa msaada kile ambacho kilionekana akiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kusajiliwa, lakini pia gharama zake za kuweza kusajiliwa ziweze kurejea ndani ya klabu hiyo ambao wengi waliamini labda huenda akafanya vizuri, lakini mpaka sasa hali imeonekana si njema sana, ambako kurejea kwake kunachukua nafasi ya Wilker Henrique da Silva Brazil. Wilker ambaye ameonekana kutokuwa na mwendelezo mzuri baada ya kuweza kupewa nafasi katika maeneo mbalimbali. Kumbuka Brazil huyu ambaye ni eneo la ushambuliaji la wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado kunahitajika nguvu kubwa zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kupata wachezaji mbalimbali, lakini pia kwa sasa Simba wanamtegemea zaidi Meddie Kagere pamoja na Miraji Athumani kwa kuwa John Raphael Bocco pia yuko majeruhi kwa muda mrefu kutokana na kuumia kwenye timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Kuumia huko baadhi ya wachezaji pia kumesababisha kupoteza wachezaji wengine, kwa maana kwamba kuwapoteza kwenye timu yetu ya taifa Tanzania, timu pendwa kabisa, kama Shomari Kapombe ambaye ameamua kutoa maamuzi kwamba yeye rasmi ameamua kuachana na soka la kucheza timu ya taifa Tanzania na sasa atakuwa anaitumikia tu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuumia kwa John Raphael Bocco pia kuna upo ugumu wa wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na Wilker kushindwa kufanya vizuri katika kipindi hichi ambacho amepewa nafasi John Raphael Bocco akiwa pembeni ama akiwa nje. Lakini licha ya hivyo pia bado Simba ameendelea kuonyesha nia ya kuweza kuliziba pengo hilo, kwa maana kwamba mpaka John Raphael Bocco aje kurejea ama kurecover kabisa, maana yake alihitaji katika dirisha dogo hili la usajili kuweza kumpata mtu ambaye atasaidizana na washambuliaji waliopo akiwemo Kagere ambaye amekuwa mara nyingine akibanwa sana na wapinzani wao ama kukamiwa, kitu ambacho kimemsababisha pia kuweza kukosa baadhi ya magoli mbalimbali, lakini pia kukosa nafasi ya kuweza kufunga kutokana na namna jinsi na kwa aina ya uendeshwaji, lakini pia namna ya uwekaji wa baadhi ya taratibu mbalimbali. Kwa hiyo bana, hilo ndo dirisha dogo la usajili msimu 2019 2020 litakavyoweza kufunguliwa mwezi huu Novemba na kuweza kufungwa mwezi Disemba 15 pale katikati ya mwezi ambao utakuwa ni mwezi wa 12 huu, na baada ya hapo timu mbalimbali zitakuwa tayari zimeweza sasa kujitengenezea mazingira na kuwa vizuri kamili gado kuweza kupambana kuna msimu 2020 2021 katika kuhakikisha pia zinatetea ubingwa zingine, lakini zingine pia zinaendelea kuonyesha upinzani wa hapa na pale katika timu zingine mbalimbali ambazo wanakutana nazo, kwani ligi hii ili iendelee kuwa vizuri ya Tanzania inahitaji ushindani wa timu zote mbalimbali, kuona kwamba kuanzia timu ambayo inaburuza mkia na mpaka timu inayoshika nafasi ya kwanza, zote zinatakiwa kuonyesha ushindani wa hapa na pale katika kuhakikisha kwamba ligi yetu inaendelea kuwa bora, lakini pia tunatengeneza taifa ama timu ya taifa iliyo bora kama ambavyo tayari mwalimu Etienne Ndayiragije ameweza kutangaza wachezaji 27 watakaosafiri kwenda kuikabili michezo mbalimbali kama mchezo wa Libya pamoja na ule mchezo dhidi ya Guinea kujiandaa na mashindano ya kufuzu AFCON 2021 kama nilivyokujuza. Na karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai. Kesho na subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele ilikuwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa. Mimi naitwa Kevin Novo, endelea kuwa nasi kila wakati, tuendelea kujuza taarifa zingine mbalimbali. Subscribe, acha maoni yako.